Kuna neno Mungu ameweka ndani ya moyo wangu siku ya leo. Neno la Jehova, Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume. Nimeleta neno ambao inasuluhisha suluhu yako. PERMANENT SOLUTION. Tuangalie haya maandiko, Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume. Biblia inasema ya kwamba verse 2, na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mama yake alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika lango la hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya kanisa. Biblia inasema ya kwamba mstari wa pili, huyu mwanaume alikuwa anabebwa, analetwa kwa lango la hekalu kila siku, sio kila Jumapili. Praise the name of the Lord. Tunaongea kila siku. Wewe ambao ni mtu wa Sunday only. Huyu mwanaume anaambiwa alikuwa analetwa kila siku kwenye lango la kanisa. Ongelesha jirani, muulize, wewe ni wa Jumapili? Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana akiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Lakini Petro alimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nitakupa. Kwa jina la Yesu Kristo, simama na uende. Akamshika mkono wa kuume akamuinua, maana nyayo zake na vifundo zake vya miguu yake vikatiwa nguvu. Nimekuja kutia familia nguvu. Nimeongea na mtu mchana wa leo ambaye nimesema familia yake inayumba yumba. Nimeongea na mtu ambaye biashara yake inayumba yumba. Naongea na mtu ambaye maisha yake asipopewa pesa hawezi akakula. Nimetumwa kwa huyo mtu ambaye biashara inayumba yumba, ambaye maisha yake inayumba yumba, na uko Nairobi. Praise the name of the Lord. Petro na Yohana ni wanaume ambao walikuwa wamejaa neema, wamebeba Mungu, wakapata huyo mwanaume. Biblia inasema ya kwamba wakamtazama. Biblia inasema alikuwa kiwete tangu tumboni mwa mama yake, na Biblia inasema alikuwa anabebwa na watu. Alikuwa anabebwa na watu, wanamuleta katika lango la kanisa ili aombe sadaka, ili apasi. Yeye sio mtumishi. Biblia hapo sijui watumishi wa Mungu, hiyo upande wa sadaka kungeambiwa alikuwa anaomba fedha. Sadaka na ana madhabahu. Sadaka. Biblia hapo tafsiri nyingine basaada juu hapo kwa sadaka ibasi kuwa alikuwa anaomba sadaka. Hiyo sio sadaka. Alikuwa anaomba kitu cha kukula. Watu walikuwa wamemzoea. Watu walikuwa wamemzoea kumpata mahali pale. Lakini Biblia inasema ya kwamba Petro na Yohana saa ya kusali, wakati walipokuwa wanaingia kumwabudu Bwana, wakampata mahali pale, akawakazia macho ili hao watakatifu wa Mungu wampee kitu, kwa sababu aliona matajiri, aliona matajiri, aliona wateule ambao watampea pesa mingi. Lakini Biblia inasema ya kwamba Petro na Yohana akawaambia tuangalie. Petro akasema niangalie. Kiwete akamwangalia. Lakini Biblia inasema ya kwamba wakati alimtazama akamwambia ya kwamba hatuna fedha wala dhahabu, kile tulicho nacho siku ya leo tutakupea. Bwana Yesu asifiwe. Kile tulicho nacho tutakupea. Na akapewa, uwete ukaisha, miguu yake ikapata nguvu. Nimekuja kunena na mtu mchana wa leo ambaye biashara yake inayumba yumba, ambaye nyumba yake inayumba yumba. Kama huyu mwanaume alikuwa anabebwa, analetwa katika lango la kanisa ili aombe kitu cha kukula. Praise the name of the Lord. Milango yake Alikuwa amefungiwa mahali pale. Naongea na mtu ambao ako mahali pamoja, umesimama mahali pamoja, usongi mbele, urudi nyuma, uko mahali pale. Praise the name of the Lord. Huyo mwanaume alikuwa nadhani atakufia mahali pale, lakini mbingu haikuwa imewaza hivyo. Naomba siku ya leo Mungu ambaye unayemwabudu akaweza kufungua milango yake. Praise the name of the Lord. Tusomee hiyo mstari wa 7.
Yes. Wakati huo watu walikuwa wanambeba mtu mmoja kiwete tangu kuzaliwa. Watu hao walikuwa wakimweka huyo mtu kila siku kwenye mlango wa hekalu uitwao Mlango Mzuri, ili aombe chochote kwa wale waliokuwa wakiingia hekaluni.
Chochote, ili aombe chochote, hata akipewa vitu mbaya alikuwa anapokea chochote. Kataa baraka ya chochote. Kuwa na msimamo, mtu wa Mungu. Praise the name of the Lord. Kataa baraka ya chochote. Praise the name of the Lord.
Alipoona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliwaomba wampe chochote.
Alipoona Petro oh my God. Hiyo Biblia ndio mzuri, ndio nilikuwa nataka. Juu imeandikwa sandaka. Huyo kiwete angepasa kukula sandaka. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hakuwa na madhabahu, alikuwa anaitisha sandaka. So tusome Biblia tofauti. Praise the name of the Lord. Alikuwa anaomba chochote. Kwa hivyo ukimpea 10 bob, ukimpea 5 bob, alikuwa comfortable. Praise the name of the Lord.
Amen.
Lakini Petro wakali walipita, wakamwambia ya kwamba kile tulicho nacho, chochote tuliko nacho tutakupea. Nacho kilibadilisha maisha yake completely. Nisomee mstari wa 8.
Mstari wa 8 nianzie wa 7.
Yes. Anza wa 7.
Alafu akamshika mkono wa kulia
Akashikwa mkono, akamuinua.
akamuinua. Papo hapo miguu na magoti yake akapata nguvu.
Miguu ikapata nguvu, hajawahi tembea kutoka katika tumbo la mama yake.
Akaruka akasimama na kuanza kutembea.
Akaruka. Naona mboma zinarukaruka hapa. Naomba mboma ambazo zitapata upendo zaidi. Naona biashara zitaanza kurukaruka, zitaanza kurukaruka. Watatiwa miguu yao nguvu, watatiwa viungo zao nguvu.
Amen.
In Jesus mighty name.
Amen.
Oh, Jesus.
Alafu akaingia pamoja nao hekaluni akitembea na kurukaruka huku akimtukuza Mungu.
Akaingia hekaluni. Akigoja hapo pasta. Akaingia ndani. Miaka na miaka tangu azaliwe na mama yake, huyu mwanaume hajawahi abudu siku hata moja. Thank the Lord today umeingia. Shukuru Mungu umeingia kwa nyumba la Bwana. Mwanaume alikuwa ameketi pale miaka yote, lakini wakati alipatana na neno kama hii naongea siku ya leo, biashara zitainuka.
Permanent solution ikakuja.
Solution permanent kwa huyu jamaa, permanent.
Permanent solution. Amen. Solution.
Akurudi kuomba pale kwa gate, akurudi kuomba kwa gate tena. Nimeletea mtu permanent solution kwa maisha yako, kwa biashara yako, kwa life yako.
Amen. Amen.
Chokeshwa na ile hali uko, chokeshwa na level ambao uko siku ya leo. Kataa life ambayo umepewa ya kukaa mahali pale. Kuna ule mstari nataka, kuna ule mstari alikuwa amewekwa. Hebu imagine, anawekwa kwenye lango. Chukua saa hii vile kuna vumbi. Huyo mwanaume alikuwa anakunywa vumbi throughout. Praise the name of the Lord. Na alikuwa comfortable. Lakini wakati alipatana na mafuta ya Petro na Yohana, mwanaume viungo zake zikatiwa nguvu. Naona watu wanatiwa nguvu. Naona wanarika ambao wanatiwa nguvu. Naona watu kazi ambazo zinatiwa nguvu. Mstari wa 8.
Kuna huo ulikuwa sema mahali alikuwa anawekwa.
Mali alikuwa anawekwa pale.
Wakati huo watu walikuwa wanambeba mtu mmoja kiwete tangu kuzaliwa.
Alikuwa tangu azaliwe na mama yake.
Watu hao walikuwa wakimweka huyo mtu kila siku kwenye mlango wa hekalu.
Kila siku. Kataa ile level umepewa na ule mwovu ibilisi. Kataa ile level ya stagnation. Biashara ambayo haileti faida, ama kwa hiyo fungua ingine, fungua ingine, fungua ingine.
Chokeshwa na ile hali ya pale kwa lango. Praise the name of the Lord.
Amen.
Nimeleta permanent solution.
Solution. Amen.
Suluhu ya kudumu.
Amen.
Suluhu ya kudumu ambayo italeta kicheko. Hebu tusomee hapo. Alifurahia, aliingia kwa hekalu kwa sababu alipata permanent solution.
Solution. Akaruka, akasimama na kuanza kutembea.
Akaruka. Naona boma ambao zitasimama. Naona boma, naona familia, ninaona biashara, ninaona afya. Afya, afya. Nitaulinda moyo wangu kuliko vyote.
Nitakesha nikiomba,
Oh, nitaulinda moyo wangu
kuliko vyote nilindavyo.
Oh,
Nitakesha nikiomba, nitalinda moyo
oh, nitaulinda moyo wangu
kuliko vyote nilindavyo.
Hey,
Nitakesha nikiomba, nitalinda moyo
nitakesha. Oh, nitaulinda moyo wangu
kuliko vyote nilindavyo.
Yeah.
Nitakesha nikiomba, nitalinda moyo
Oh, nitaulinda moyo wangu
kuliko vyote nilindavyo. Nitakesha nikiomba, nitalinda moyo wangu.
Akaruka kwa sababu naona mboma ambazo zimetajazwa nguvu mpya.
Alafu
Urejesho utarejeshewa nyumba za watu. Naona biashara ambazo zitaanza kupata faida.
Amen.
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 Akarukaruka.
Alafu akaingia pamoja nao hekaluni.
Haleluya, shangilia Bwana. Naona matajiri wanahesabiwa. Hey! Hey! Naona matajiri wanahesabiwa na wale wengine. Kama huyo jamaa alitoka kwa lango akaingia ndani, tusimame kwa miguu yetu. Tunataka kuingia kwa another level. Ile level ambao walikuacha, waambie hamutanipata pale, mutanipata huko mbele. Kwa matajiri nitahesabiwa, kwa watu wakubwa, kwa watu ambao ni mataikuni. Haleluya. Inua mguu wako wa kuume. Tunataka kuruka kama huyo jamaa aliruka kutoka nje akaingia ndani, akapata neema, viungo zake zikapawa, zikatiwa nguvu. Naomba siku ya leo kile ambacho unamwamini Bwana siku ya leo kitatiwa nguvu, kitatiwa nguvu, kitatiwa nguvu.
Yes.
Inua mguu wako wa kuume. Tunataka kuruka. Tunataka kuruka kwa imani. Mahali walituacha, waambie msinitafute pale, msinitafute huko. Mahali muliniacha, hamutanipata pale, mutanipata huko. Kwa matajiri, kwa watu wakubwa, kwa watu ambao wamepakwa, kwa watu ambao wanatembeza viwete, kwa watu wakubwa. Kwa neema ya Kristo tuna. Kwa jina la Yesu, appreciate the Lord. Kama una kazi, enda kazi kesho. Enda kazi kesho. Kama biashara yako unaona iko na shida, fungua ingine, anzisha ingine. Huyu jamaa alitoka pale mahali waliachwa na shida, ni wale watu ambao utawapata pale. Lazima uinue herio ya maombi. Lazima uinue herio ya maombi. Wale watu walikuwa wanakuacha pale, unawapata hapa, unawapata hapa. Wanaanza kuulizana, ni yeye? Sio yeye. Hapana, huyu ni ule kiwete. Jina yake ikabadilika. Naomba majina yabadilishwe. Majina.
Yes.
Majina.
Yes.
Walikuwa wanakuita dada ya kuombaomba, Jina imebadilika from now. Majina imebadilishwa. Anza kuzoea. Anza kutembea. Mwanaume akarukaruka. Akarukaruka. Oh my God. Shida nimesema ni hao wako hapa. Wenye walikuwa wanakuacha huko, ukaingia ukawapata the same level, utawapita. Akaanza kutangaza Injili. Akaanza kusema ni Petro na Yohana wamegusa viungo zangu, ni Yesu. Bali nimefika.
Yesu amenitetea.
Hey. Oh, nasema ni Yesu.
Yesu amenitetea.
Hey. Nasema
Yesu amenitetea.
hakika watakupata huku. Uliwaacha, walikuacha huko, umewapata hapa. Unasonga na Petro, unasonga na Yohana, unasema ni Yesu, ni Yesu. Walikuwa wananibeba, wananileta, wananiweka. Sasa najiingiza, najipeleka kwa baraka. Ninajua kusogea mbele za Bwana. Ninasema ni Yesu.
Yesu amenitetea.
Nasema oh Baba Nasema
Yesu amenitetea. Yesu amenitetea.
Unajua kupiga magoti. Akaingia ndani kwa hekalu. Shida ni pale kwa lango. Ukiingia hapa baraka ziko tele tele. Ndanda wandugu wako hapa ndani, hawako huko. Wako hapa, hawako huko. Toka hiyo level ya kuwekwa huko. Toka level ya kuwekwa. Toka level ya kupewa pesa za wanaume. Wachana nazo. Ingia ndani. Ndani kuna baraka. Ndani kuna kuinuliwa. Ndani kuna kibali. Ndani kuna kurukaruka. Appreciate. Yesu amenitetea. Nasema
Yesu amenitetea.
Nasema, nasema
Yesu amenitetea.
Ingia ndani. Toka nje. Nje kuna umbwa mwitu. Nje kuna vitu mbaya. Ndani kuna baraka. Naomba level ya Bwana.
Amen.
Baraka za Ibrahimu na Isaka zikawe juu ya kila mmoja. Amen.
Amen.